Na ya pili. Hakukuwa na dhambi duniani. Dhambi imeingia duniani sura ya tatu. Kwa hiyo sura ya kwanza na sura ya pili dhambi haikuweko ulimwenguni kabisa. Maana yake kunawezekana kabisa kukaishi bila dhambi, na Biblia inasema wazi kabisa. Soma Mwanzo 1 na Mwanzo 2, dunia ilikuwepo na dhambi haikuweko. Dhambi imeingia sura ya pili. Adamu aliishi bila dhambi duniani. Yapo majira ambayo aliishi bila dhambi. Na Biblia unajua waga ielezi ya kwamba kipindi cha sura 1 mpaka sura ya pili kimechukua muda gani. Biblia waga ielezi, lakini ukiangalia vizuri unaona wazi kabisa ya kwamba kuna kipindi ambacho Adamu aliishi duniani na kukuwa na dhambi duniani. Dhambi ilikuja kuingia sura ya tatu, na ilipoingia, cha kwanza ilichofanya ikavuruga uhusiano wa wanadamu na Mungu, na ule uhusiano uliovuruga ukaenda kuvuruga mfumo wa kula wa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Ndio maana mpaka leo shetani akitaka kuteka watu, anachowafanya ni kuhakikishia mfumo wao wa kula. Na ndio maana nilikwambia ufalme wa Mungu unapokuja inakuhakikishia mfumo wako wa kula, kwa sababu ulishawahi kuona, fikiri hii nchi tukipata janga la njaa, njaa ikija kwenye nchi pap ghafla, cheki kinachotokea, tunaidai serikali itupe chakula. Na ndivyo ilivyo, lazima ufalme uhakikishe usalama wa watu wake kula. Hainaweza ikajitetea, sisi hatuna ghala, sisi hatuna shamba, lakini no, ni kazi yako kuhakikisha kwamba watu walioko chini yako wanakula. Na ndio maana njaa ikitokea hatuji kanisani, tunaenda serikalini. Subiri njaa itokee uone kama watu watakuja kanisani. Wanaenda serikalini, tupe chakula. Kwa nini msije huku mkadai chakula kwa mchungaji na mwinji? Mnajua wazi kabisa ya kwamba serikali yenu inabidi iwape chakula, na ndivyo ilivyo. Serikali ya mbinguni inahakikisha mfumo wa kula wa watu wake, si tu kipindi cha njaa, hata kipindi cha shibe inakufundisha na jinsi ya kuweka akiba ili usipate shida kipindi cha njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sentensi moja niliikataa na nitaendelea kuikataa. Watu wanaamini ya kwamba mwanaume ameumbwa kula kwa jasho. Sio kweli. Kula kwa jasho ni laana. Okay. Subiri nikutofautishie watu wawili alafu utaelewa. Utakuja kuniambia nani yuko chini ya laana na nani hayuko chini ya laana. Ulishawahi kufikiri mtu anajenga nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwaga na fundi mkuu na wale wadogo wadogo wanamsaidia fundi. Bwana asifiwe. Yaani kwanza anachukua tofali anarusha juu. Riski alionayo likirudi lile, aidha afe au aishi. Kwa siku wanampa 20,000 kwa mfano. Cheki. Akichukua ile 20,000, 10,000 anaonga, 2,000 anakunywa pombe. Yaani anaenda kujiua mwenyewe. 1,000 ananunua sigara. Bwana Yesu asifiwe. Amebaki na 4,000. 2,000 ndio anarudi nayo nyumbani kwa mkewe. Huyu mtu kama hali chini ya laana ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Yuko chini ya laana, na ndio maana hapigi mahesabu. Yeye anarusha jiwe ambalo likirudi anakufa, lakini he don't care. Anapata hela kwa jasho, anaitumia vibaya. Wewe uko chini ya laana tu. Cheki mtu ambaye anakula si kwa jasho, anifundi yule yule, anarusha jiwe lile lile, lakini hela yake inapatikana na maendeleo yanaonekana. Huwe na uhakika hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Ukiona bado unakula katika mfumo wa namna ile, uko chini ya laana. Usijaribu kujitetea, njoo kwa Kristo akutengenezea akili ya kula. Haleluya, haleluya. Anashinda ziwani, anatafuta samaki usiku kucha, yakipinduka anafia kule kule, na wanaweza hata wasimuone, maji yakampeleka, anaenda kuibukia visiwa vya Shelisheli, wanamzika huko huko, maana hakuna kitu kinasafirisha kama maji. Anaibukia mahali ambapo hata hawamjui katokea wapi, wanazika. Lakini angalia katika mazingira magumu ya namna ile, anapata samaki, anakuja anauza samaki 50,000, anarudi nyumbani na 5,000. Una laana tu. Usijaribu kujitetea kwamba umeumbwa kula kwa jasho. Huko sio kula kwa jasho, hiyo ni laana uliopewa baada ya dhambi, kwa sababu dhambi ilivuruga uhusiano wako na kula na Mungu. Ukirudi kwa Jehova, atakachokifanya cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kila unapopata hela inajua matumizi yake mpaka mwisho, inarudi hela Nyumbani uwe na uhakika uko chini ya laana, unahitaji tu msaada wa kimungu ukusaidie hicho kichwa kipate damu ya Yesu Kristo, kibadilishe mfumo na vipaumbele ndani ya maisha yako. Mtapiga kelele zote tu, mwanaume mateso, tumeomba kule kwa jasho. Unasukuma mkokoteni toka Ubungo mpaka Kimara Mwisho, unapata hela, unaomba. Wewe una akili timamu? Barabarani umekwepa na bodaboda, umekwepa na pikipiki, umekwepa na mabasi, unapata hela, bado unaitumia katika matumizi ya anasa na vibaya. Alafu unaniambia unaimba na wimbo kabisa, mateso, tumeomba kula kwa jasho. Umeomba kula kwa jasho mwenyewe, mimi sijaomba kula kwa jasho. Nimeomba kula kwa akili, na hiyo akili Jehova amenipa, lazima tuitumie kula. Haleluya. Haleluya. Na mama, mtu ambaye ameupokea ufalme wa Mungu, hata kama anasukuma mkokoteni, ninakuhakikishia hawezi hela yake ikapotea, maana ile hela iko ndani ya utawala wa kifalme, ataitumia vizuri. Hicho kidogo anachokipata atakitumia vizuri mpaka mahali ambapo kinazaa matunda mengi. Bwana, hakuna aliyeanza na vingi, kila mmoja alianza na vichache. Wapo waliokuja Dar es Salaam na kanda mbili na nguo mbili. Leo hii hawajui wavae nguo ipi, waache nguo ipi. Hawakuwahi kuendesha baskeli, wanasukuma magari, lakini walikuja kama tulivyo. Ni vile tu waliamua kukaa kwenye mfumo ambao walijua ya kwamba yuko Mungu, mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye mbinguni, aliyeachilia damu yake ipate kunisaidia ili nisiendelee kula chini ya jasho la laana. Ukiona unashika hela inaingia kushoto inatokea kulia, lazima uelewe kuna jambo liko sawa sawa. Usijaribu kujitetea, jaribu kuja kwa Yesu ili abadili mfumo wa kufikiri apate kula. Haleluya, haleluya. Mnaweza mkaelewa kwa nini Yesu alipoenda kuomba aliombea bustani ya Getsemane. Kwa nini? Adam alifukuzwa bustanini na Yesu aliombea bustani, na katikati ya kuomba jasho lilitoka mpaka likabadilika kuwa matone ya damu. Maana yake mwanadamu, kwa jasho uliambiwa utakula, nami nakupa damu yangu, hautakula kwa jasho, utakula kwa akili. Mtu anayekula kwa akili anafaidi sana. Mungu hakutupa akili tuzitegemee, alitupa akili tuzitumie. Dhambi ni kutegemea akili, lakini kutumia akili sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tusipotumia akili, hata hiyo benchi uliyokalia hakuna ambaye atakalia. Mungu hajawahi kutengeneza kiti, Mungu hajawahi kutengeneza benchi. Amekupa mti, kata, tengeneza benchi, watu wakalie. Ndio formula ya Mungu. Akili ile ile aliyotupa Mungu hakutuzuia kuzitumia akili, ametuzuia kutegemea akili. Biblia inasema usizitegemee akili zako mwenyewe, haikwambii usizitumie, kwa sababu Mungu amekupa uzitumie. Ukae hapo ujue kwamba naweza nikadesign nikatengeneza kiti watu wakakaa. Tumia hiyo akili, tengeneza kiti watu wanakaa. Ndio formula ya Mungu. Hauwezekani ukaendelea kukaa chini ya laana ya kula kwa jasho, haiwezekani. Kwa sababu kati ya vitu ambavyo tunajitetea navyo ni aina ya mazingira yaliyotuzunguka, lakini mazingira ambayo Mungu ametuweka kwenye hayo mazingira. Mwanadamu alitengenezewa mazingira kwanza, alafu akawekwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukadharau kitu ambacho Yehova amekiachia kwenye mkono, lakini ndicho chakula alichokupa kula. Utupe leo riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akupe riziki yako. Unapokuwa ofisini kwako, mwambie Mungu, nipe leo riziki yangu ya kila siku. Lakini hiyo riziki uwe na uhakika anaidai baada ambako ufalme wake uko pamoja na wewe. Haijalishi unakiona kitu hakina thamani machoni pako, kama Mungu amekupa, amekupa tu.